Hii ni M24 Online Media, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Mtoto Yunis Julius Ogoti, mkazi wa kijiji cha Bukama wilayani Rorya mkoani Mara, ambaye ana uwezo wa kutibu na kuponya watu magonjwa mbalimbali kwa kutumia maji ya baraka na maombi, anadaiwa kupotea na hajulikani alipo kwa wiki moja hivi sasa. Taarifa za awali zinasema mtoto Yunis amepotea na mama yake mzazi katika mazingira yasiyoeleweka baada ya kutokea ugomvi wa wazazi wake, yani mama na baba. Kabla ya kutokea tukio hilo, mtoto Yunis alitabiri kuwa mvua kubwa itanyesha siku moja na kisha kuna watu watakuja kumchukua na kuondoka naye. Mtoto Yunis ambaye ana historia ya kipekee kuanzia kuzaliwa kwake, kwani alikaa tumboni kwa mama yake miaka 3 kabla ya kuzaliwa mwaka 2018, na baada ya kuzaliwa alipofikia umri wa miaka 2.5 alianza kuonyesha maajabu ya kutibu na kuponya watu magonjwa mbalimbali kwa kutumia maji ya baraka na maombi, ambapo alianza kutoa matibabu kwa watu wa karibu mwaka 2020, na ilipofikia mwaka 2021 mtoto Yunis alijipatia umaarufu mkubwa kote duniani baada ya taarifa zake kusambaa katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kote duniani na kuvutia watu kutoka mataifa mbalimbali kuja kupata matibabu na kuponya magonjwa yanayowasumbua. Mtazamaji wa M24 Online Media, tumezungumza na baba yake mkubwa wa mtoto Yunis na haya ndiyo maelezo yake juu ya kupotea kwa mtoto Yunis.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri lakini kwa mkwamo mkwamo.
Mkwamo mkwamo vipi?
Ya kutokea ametokea.
Hebu nieleze hayo yaliyotokea vipi, yamekuwaje na ilikuwaje ikatokea hayo?
Si unajua mimi ni baba mkubwa.
Ndiyo.
Sasa kuna mambo ya ndani ya mtu na mke wake yaliyojitokeza. Sasa hayo yaliyojitokeza, mama aliondoka. Aliondoka akamwacha mtoto akiwa anaendelea na shughuli. Sasa baadaye, baada ya kama siku chache tu hivi baada ya mama kuondoka, baba akawa ameoa
Ndio.
mwanamke mwingine. Sasa kule mama alikokuwa alipata taarifa kwa sababu alikuwa kusikojulikana. Sasa baada ya kupata taarifa hizo akasema basi kwa sababu ameamua kuoa na kwa sababu mimi sipo, sio mbaya huyo awalee watoto wangu. Lakini baada ya siku chache baba tena akatuchanganya hata sisi, akaoa tena mwanamke mwingine
Yaani akaoa wanawake wawili ndani ya kipindi kifupi.
ndani ya kipindi kifupi. Kwa hiyo kila mmoja amechanganyikiwa hapa, sio familia, hata wanandugu, jamaa, marafiki, yaani wengi tu. Hata wewe hapo utaweza kuchanganyikiwa. Sasa mama kule alipokuwa
Ndio.
baada ya kupata taarifa za kuolewa kwa mwanamke mwingine, sasa akasema sasa huu utakuwa ni mchezo, wanawake wawili ndani ya mpigo,
Kwa ndani ya mwezi mmoja au wiki moja?
ndani ya wiki kama tatu hivi, kama wiki tatu hivi,
Yaani kwa hiyo ni kama mwezi, ndani ya mwezi mmoja wanawake wawili ameoa.
ndani ya mwezi mmoja mama ameondoka na tayari wanawake wawili wameshaolewa, na hata ile nani ukatekista tayari alishaacha. Basi yule mama akapanga mipango yake, akaja akamchukua mtoto wake Yunis akaondoka naye. Mpaka sasa hivi naongea na wewe sijui wako wapi.
Kwa hiyo aliondoka naye na hamjui kwamba alielekea wapi na yeye mtoto.
Leo hii ni kama wiki aliondoka naye Alhamisi ya wiki iliyoisha.
Kwa hiyo ni kama wiki moja imepita.
Ni wiki moja sasa.
Okay, na awali alikuwa ameenda wapi mama?
Hata awali ilikuwa haijulikani ameenda wapi, haikujulikana yuko wapi.
Ndio. Na sasa hivi kinachoendelea nyinyi kama wanafamilia?
Sasa sisi tumepigwa na butwa.
Ndio.
Sisi tumepigwa na butwa, hatujui tusemeje au tufanye nini.
Kwa hiyo sasa, kwa sasa hivi wale watu ambao walikuwa wanakuja kupata huduma wanafanyaje?
Kwa siku zile mbili za kwanza, yani kabla ya mtoto kuondoka walikuwepo watu waliokuwa hapa wanapata matibabu. Sasa mtoto alipochukuliwa ikabidi wale watu waondoke. Sasa baada ya kuondoka ikawa kama ni siku mbili hivi, siku tatu. Lakini baadaye waliokuja hapo nyuma, baba aliagiza waambiwe kwamba
Ndio.
Yuni alikuwa amebariki maji mengi, akaacha kwamba watakaokuja waendelee kuhudumiwa kwa maji hayo, kwamba yeye amekwenda Kenya sehemu inayoitwa Borabu.
Na ni mtoto Yunis au baba yake?
Yani mama, yani baba anasema kwamba mama Yuni na Yuni wamekwenda sehemu ya Kenya inayoitwa Borabu, kwamba kuna mtu aliyepatiwa huduma hapa kapona, kwa hiyo amewaalika waende kule.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watakaa huko, baada ya wiki moja watarudi. Hiyo sasa tuseme kama ni hivyo basi itakuwa ni labda leo au kesho, kesho kutwa. Sasa wanaokuja wanaendelea kupewa hayo maji.
Na labda mkijaribu kuongea na baba yake sasa, yeye anasemaje?
Yeye hataki ushauri wala kuongea na mtu.
Na kuna taarifa walikuwa wanasema kwamba kabla ya hizo vurugu kutokea, mtoto Yunis alitabiri kwamba kuna siku mvua zitanyesha na kuna watu watakuja kumchukua na ataondoka nao. Hizo taarifa ni sahihi?
Popote pale ambapo kuna tukio lolote lile lazima yasemwe mambo mengi,
Ndio.
lakini huo ndio ukweli. Kilichotokea ni vurugu kati ya baba na mama,
Ndio.
ikatokea kutokuelewana.
Ndio.
Chanzo kikubwa ni mambo mawili.
Ndio.
Mama anamtuhumu baba kwa uasherati na vile vile anamtuhumu kwa kutumia mapato yanayotokana na mtoto huyo, anayatumia vibaya. Sasa baba anaona anaendeshwa. Kwa hiyo sasa tofauti ikaanzia hapo.
Okay.
Sasa kwa kuoa hawa wanawake kwa mpigo mpigo, kwa mpigo mpigo, haraka haraka, inaashiria kwamba kumbe yule mama alikuwa akisema ukweli.
Ndio.
Ukweli ndio huo kwamba mama hayuko na mtoto wake.
Okay. Na siku hiyo anatoweka mtoto, mvua kweli ilinyesha?
Mvua mvua kweli ilinyesha.
Ndio.
Lakini haikuwa mvua kubwa kihivyo. Mama alivyokuwa anadai siku chache kabla ya kuondoka kwamba mtoto huyu amekuwa akimkanya baba yake kwa matendo hayo ya uasherati anayofanya.
Ndio.
Sasa unajua mimi nina kwangu sina fahamu.
Ndio, ndio.
Sasa wanapokuwa wamebaki wawili ndani ya nyumba yao, kuna mengine ambayo mimi sasa siwezi kujua.
Ndio. Ah, poleni sana ise.
Asante. Lakini kitu ambacho wewe hata kama utafika leo hapa, hata kama utafika leo hapa, taarifa sahihi utakayoipata
Ndio.
ni kwamba mama Yuni alikuja akamchukua mtoto wake akaondoka naye na alitafutwa usiku kucha.
Na alikuja kumchukua muda gani?
Ilikuwa kati ya saa 9:30 na saa 10
Jioni.
Jioni.
Wewe kama shemeji yake sasa hamjapata mawasiliano naye?
Bado, kwa sababu labda aliogopa. Unajua mume wake ni mdogo wangu, japokuwa mama yake na mamangu ni tofauti. Anaweza kaogopa kwamba wana ndugu, naweza nikasema mahali alipo.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Sasa kwa kweli bado sijawasiliana naye.
Sawa sawa.
Ila siku chache kabla hajaondoka alikuwa akiniambia kwamba mimi nitaondoka, nitawaachieni mji wenu na mtoto wenu nitawaachia. Lakini msiendelee kukaa naye katika mazingira machafu hayo mnayoyafanya.
Nakushukuru sana, tutaendelea kuwasiliana na kila ambacho kinaweza ikawa kinatokea, utaweza ukawa unatupa taarifa.
Vipi? Alafu najua sasa hivi ndugu yetu kama vile amechanganyikiwa, maana hataki ushauri, hataki kuongea na mtu, hataki ujue ana mipango gani, hataki ujue kinachoendelea.
Aisee, sawa.
Basi sasa sio rahisi kujua mambo mengine au mipango yake au yakoje, maana yeye ndio mhusika mkuu.
Okay, sawa sawa. Haya basi, mimi nashukuru sana.
Haya, na mimi nakutakia kila laheri, Mungu akubariki sana.
Haya, asante sana.
Haya.
Haya.
Tumemsikia baba yake mkubwa akieleza namna tukio lilivyotokea na kupotea kwa mtoto Yunis. Hii ni M24 Online Media, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu. Endelea kufuatilia M24 Online Media kwa habari zaidi.